Ambako kuna mahali fulani anamwita Tundu a boy. A boy, alafu anatukuza nini utajiri wake na ananyanyasa anachoona ni umaskini wa Tundu ambao sio sawa sawa. Na Tundu juzi alivyorudi kutoka nje pale airport amejibu mapigo akimwambia Mbowe kwamba ni mwongo. Sasa lugha hiyo mimi binafsi sio sawa sawa.
Ni wakati mzuri leo tumemtembelea Lute Mughwai Lissu ambaye huyu ni kaka yake na mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu, na tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye masuala mbalimbali ya kazi yake ya uwakili ambayo yeye anaifanya kwa miaka 42 hivi sasa. Lakini pamoja na hayo tumejaribu kugusia pia kuhusiana na yale ambayo yeye anayafahamu kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unaendelea, na kwenye ile nafasi ya mwenyekiti ambayo nafasi hiyo inawaniwa na watu wanne ikiwemo Bwana Odero Charles, yuko Bwana Mapunda, yuko Freeman Aikael Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu. Kwa sababu yeye ni kaka yake, tumemtembelea hapa tuweze kuzungumza naye aweze kutupa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea.
Mimi nimezaliwa mwaka 54 tarehe 30 mwezi wa 10. Kwa hivyo mwaka jana nilifikisha miaka 70. Tarehe 30 mwezi wa 10 2024 nilifikisha miaka 70 ya kuzaliwa kwangu.
Okay. Kwenye familia yenu
Kwa hiyo sasa hivi niko lala salama, niko muda wa majeruhi.
umetuambia hapa umekuwa wakili kwa miaka 43 mpaka hivi sasa unaendelea kufanya kazi hii.
Jibu ni ndio. Idadi ya miaka kweli ni 42. Nilimaliza chuo mwaka 82, niliajiriwa na serikali kama wakili wa serikali katika ofisi ya Arusha mpaka mwaka 89 nilipoacha kazi na kufanya kazi ya uwakili wa kujitegemea mpaka sasa hivi.
42.
Kwenye familia yetu tuna mawakili watano. Ni mimi na mimi ndio mzee wao, ndio kikongwe wao. Ulivyosema umeanza na Tundu, umekosea, unaanza na mimi, alafu na yeye Bwana Tundu Lissu, alafu kuna mke wake naye ni wakili, alafu kuna mdogo wetu wa mwisho kwa kuzaliwa, naye ni wakili, ameupata wakili mwaka jana. Alafu nina mpwa, mtoto wa mdogo wangu ambaye vile vile ni wakili, ofisi yake iko Songea. Alafu kuna mpwa mwingine ambaye amesomea sheria lakini hajawa wakili. Alafu nina mdogo wangu mwingine wa tumbo moja ambaye vile vile kamaliza kusomea sheria lakini hajawa wakili bado. Kwa hiyo tuko hivyo idadi hiyo. Kwa hakika sisi ni watu wawili tofauti. Mimi ni wakili naye ni wakili, lakini tuna tabia ambazo ni tofauti. Alivyo yeye na nilivyo mimi ni watu wawili tofauti na ambao ni sawasawa tu. Kama ambavyo ndugu zetu wengine vile vile ni hatuko moja, hatuko tofauti. Mimi kwenye familia yetu tumezaliwa jumla ya watoto 14, 14.
Na hao unaowazungumza ni mimi na huyo mdogo wangu, lakini kuna wengine zaidi ya hao ambao vile vile hao wengine sio mawakili, wana shughuli zao zingine. Hii ya CCM ni ya 77 ndio, lakini ni toleo la 2022. Na hizi za vyama vingine, kwa mfano Chadema hili ni toleo la 2019 na ACT Wazalendo hili ni toleo la 2020. Ingawaje zote zimetungwa miaka ya huko nyuma.
Kwa nini hizi zote unazo?
Ninazo kwa sababu nimekuelewa kwamba utakuja kuniuliza masuala ya uchaguzi, hasa juu ya vyama na masuala ya uchaguzi especially kwa sababu ya mnyukano ulioko sasa hivi ndani ya Chadema wa uchaguzi katika nafasi za uongozi.
Wewe umekuwa ni mwanachama wa chama gani?
Bwana Godfrey, tumeonana mara nyingi. Umenifanyia interview ofisini kwangu mara kadhaa, umenifanyia interview hapa nadhani mara mbili, itakuwa mara ya tatu.
Kuna mtu ambaye pengine ndo anaangalia leo, hakuwahi kufuatilia mahojiano yaliyopita.
Sawa sawa. Mimi nilivyomaliza chuo, actually kabla ya kuingia chuo mwaka 79, kabla ya kuingia chuo nilishawahi kuwa mwanachama wa chama cha TANU mwaka 77. Na baada ya CCM kuundwa mwaka 77 nilikuwa ni mmoja wa wanachama waanzilishi wa chama hicho, na nimekuwa mwanachama wa chama hicho mpaka sasa hivi, ingawaje sina nafasi yoyote kwenye chama na sijawahi kuwa na nafasi yoyote ya kiongozi kwenye chama, lakini ni mwanachama wa kawaida.
Hakuwahi kuwa na mgongano kwa maana ya kwamba mdogo wako yuko Chadema, chama cha upinzani, na wewe mko CCM.
Hapana, hapana, zaidi ya kwamba mimi niko CCM na yeye yuko chama kingine Chadema, hatujawahi kuwa na mgongano wa kiitikadi. Kila mmoja anaamini anavyoamini, kila mmoja anaamini anavyoamini, lakini tumebaki sawa sawa tu. Hatujawahi kuwa na mjadala wa kiitikadi ndani yetu, baina yetu.
Katiba zote hizi umezipitia.
Ndio, ingawaje nikiri kwamba naojua zaidi ni katiba ya CCM. Hizo katiba ya ACT Wazalendo pamoja na hiyo ya Chadema nimezisoma, lakini siwezi kusema ni nauelewa nazo sana. Ndio.
Hiki kinachoendelea sasa, ambapo tuliona mdogo wako ameamua kujitosa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unaungana naye?
Kishagombea, kishapeleka fomu yake ya kugombea, kwa hivyo ni mgombea. Na hiyo tarehe 21 mwezi huu kutakuwa una uchaguzi mkuu wa Chadema wa kuamua nani baina yake na wale wagombea wengine watatu achaguliwe kuwa mwenyekiti wa chama chao. Kwa hivyo mimi sina usemi wote juu ya uamuzi wake wa kugombea. Ni haki yake. Ni haki yake ya kugombea hiyo nafasi. Siwezi kulijibu swali hilo. Siwezi kulijibu swali hilo, na ni haki yangu. Haki yangu ya kutokulijibu swali hilo. Mimi sio mwanachama wa Chadema. Unaelewa bwana ndugu yangu? Sio mwanachama, sio mpiga kura hiyo tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Kwa hivyo maoni yangu hayana maana. Maoni yangu kwamba nampendelea nani hayana tija hata kidogo, jinsi ninavyoona. Najua watu ambao sio wanachama wa Chadema wameshatoa maoni yao kuwa ni nani ndio wanaowapendelea kati ya hawa wagombea wawili. Wameshatoa maoni yao. Sasa mimi nina haki ya kutokutoa maoni yangu vile vile kwenye jambo hilo, pamoja na kwamba nina mtu wangu mfukoni. Unanipata ndugu yangu? Kwa hiyo usinilazimishe. Ninatumia haki yangu ya kutokutoa maoni juu ya jambo hilo. Na nilimweleza Bwana Kurumba wiki iliyopita na nakwambia na wewe. Bwana moja, baada ile interview nimefanya wiki iliyopita, nimesoma mahali kwenye mtandao wanasema kaka wa Lissu kapata kigugumizi. Mimi sina kigugumizi ndugu yangu. Sijapata kigugumizi. Nimesema silijibu swali hilo. Maoni yangu ni relevant. Maoni yangu hayana maana yote. Nikisema ninampendelea Bwana Lissu ili iweje? Nikisema ninampendelea Bwana Mbowe ili iweje? Maoni yangu mimi hayawezi yakashawishi mtu yoyote nadhani. Sababu sina nini. Sitaki mimi niingie kwenye mjadala wa kuwa kwenye kundi. Kwamba mimi ni team fulani. Unaelewa eh? Yaani kwa ujumla hayo majadiliano yanaenda vizuri. Nasema kwa ujumla yanaenda vizuri kwa sababu wanajinadi, yani nimesema ni sawa sawa. Wako kwenye campaign za kutaka kuchaguliwa hiyo tarehe 21 mwezi huu. Kwa hiyo kampeni zinaenda vizuri. Ingawaje kwenye huu mnyukano hawa wagombea hasa wawili, Bwana Mbowe na Bwana Tundu, kuna maeneo ambayo wameenda nje ya mstari, nje ya reli. Badala ya kujadili hoja wameanza kurushiana maneno ambayo sio ya staha, maneno ya kejeli, matusi even, badala ya kujadili hoja. Na hii ni zaidi kwa wapambe wao, wanajadili watu. Sisi ambao sio wanachadema, sisi ambao tuko nje, uchaguzi huu vile vile unatuhusu. Kwa hiyo tunataka sisi tusikilize mjadala, hawa wagombea wakitoa hoja ni kwa nini wachaguliwe kushika kibendera cha Chadema. Wana hoja gani? Wanataka kuitendea Chadema kitu gani? Na kwa nini wao ni bora kuliko wale wagombea nini wengine? Sasa hizi siku za karibuni nani wamerushiana maneno ambayo, kauli ambazo mimi binafsi sijafurahiwa. Nimemsikiliza Mheshimiwa Mbowe wakati akihojiwa na mwandishi Bwana Kikeke nadhani, ambako kuna mahali fulani anamuita Tundu a boy, a boy, alafu anatukuza nini utajiri wake na ananyanyasa anachoona ni umaskini wa Tundu ambao sio sawa sawa. Na Tundu juzi alivyorudi kutoka nje pale airport amejibu mapigo akimwambia Mbowe kwamba ni mwongo. Sasa lugha hiyo mimi binafsi sio sawa sawa. Na mbaya zaidi ni wale mashabiki wao.
Yeah.
Ndio wanatukanana zaidi, wanatukanana sana, wanaenda nje kabisa ya nini ya kinachopaswa kiwe mjadala wa namna ya kumpata kiongozi bora, in this case mwenyekiti wa chama kinachojidai kwamba ni chama kikuu cha upinzani, kinachochidai kwamba Chadema inaweza kuwa ni chama mbadala wa CCM. Nilikemea ile juzi kwamba wajirekebishe, na nashukuru kwamba juzi katibu mkuu wa Chadema Mwanyika aliwasomea Riot Act, sheria dhidi ya vurugu, aliwasomea katiba yao jinsi inavyokataza matumizi ya matusi, dhihaka, kejeli na lugha kama hizo kwenye kampeni zao za kusaka uongozi ngazi ya taifa. Na mimi ninategemea kwamba watakuwa wamesikiliza, hasa kwa wale wapambe na mashabiki watunze midomo yao, kwa sababu dunia nzima inaangalia kama si CCM, je, ni Chadema? Chadema wanaweza wakatoa nini uongozi wa nchi hii, alafu wanaanikana hovyo hivi hadharani? Hapana. Lazima tukemee. Kwa hivyo warudi kwenye mjadala, watafanya kitu gani kwa Chadema ili waweze kuchaguliwa. Na ili waweze kuchaguliwa sasa lazima watueleze kitu gani watachokifanya, sio kutuelezea historia. History is past. Vyovyote ambao walivifanya huko nyuma vimepita, huko mbele watafanyia nini? Watakifanyia nini chama chao na hatimaye nchi?
Kwa hiyo hizo kauli zao mbili, hiyo ya kwanza ya Tundu Lissu ambayo alisema Mheshimiwa Freeman Mbowe ni muongo, lakini pia hiyo ya mwenyekiti Freeman Mbowe wakati akihojiwa na mwandishi wa habari Dar es Salaam na kusema kwamba kumuita Lissu a boy, lakini pia kuelezea kuhusiana na mali na vitu vingine. Hizo kauli zimekukera.
Mahali kwamba yeye ni tajiri, huyo mwingine maskini, unaelewa kwamba hana adabu, Tundu hana adabu, unaelewa? Ni lugha ambazo hazikubaliki.
Nyingine ambayo imekukera zaidi ni ipi kati ya za hawa wawili?
Hizo zinatosha, hizo zinatosha. Nyingi zinatoka kwa wapambe wao, nyingi zinatoka kwa wanene, kwa wapambe wao.